Jiulize kuhusu mwanamke Msamaria, alikwenda chuo gani cha Biblia? Alikwenda wapi kujifunza huduma ya upandaji makanisa? Siku ile ile Biblia inasema alisahau hadi mtungi. Akaacha mtungi kisimani, akaenda, akaja na mji. Sema akaja na mji. Wewe, makanisa ya Kipentekoste mengi hayakui kiidadi kwa sababu hatufanyi kazi. Tumefika mahali tumeamua kuwa kama kanisa la kidini. Tunasubiri watakao ama kikazi. Nilikuwa Dar es Salaam na sali TAG, nikienda Tabora natafuta TAG. Au wanaooa na kuolewa. Kwa hiyo nakwenda kuoa na muhamishia hapa, nimeongeza mtu. Na wanaozaliwa ili wakulie humu. Tumeacha kuhubiri Injili. Tumeridhika. Taasisi zinakuwa kwa maongezeko ya wanaohamia, wanaozaliwa na wanaoolewa. Hiyo sio sawa. Na ndio maana kanisa limegeuka kuwa dini. Mahali popote ambako injili haihubiriwi lazima kuwe na dini. Kwa sababu watu wanaohubiri lazima wataomba. Shika mwanafahamu. Matendo ya Mitume sura ya 4 25 hadi 31. Matendo 4 25 hadi 31. Watu wanaohubiri lazima wafanye nini? Wataomba. Hakuna uwezekano uwe mhubiri wa injili na usiombe. Utakutana na shetani anakusubiri barabarani. Usipoomba pepo atakuvua nguo. Usipoomba utaombea mgonjwa hatapona, halafu utaambiwa hawa ndo matapeli. Kipigo kitaanzia pale. Sasa unahitaji Mungu atakayethibitisha hiyo nguvu ya kuponya, hiyo nguvu ya kufungua. Sasa lazima utaomba. Lakini kwa namna ya kawaida pia tukirudi kwenye uhalisia, maisha yako na mahitaji yako yatahudumiwa na Mungu kwa sababu unafanya kazi. Kwa hiyo lazima utaomba. Kwa hiyo huwezi kuwa mwinjilisti asiombe. Sasa kanisa likiwa hata na robo ya washirika wanahubiri, hilo kanisa haliwezi kuwa na masengenyo, hilo kanisa haliwezi kudumaa, hilo kanisa haliwezi kupoa, hilo kanisa haliwezi kugeuka dini. Ila kanisa ambalo kila mtu ni mpya, yaani mkiangalia Jumapili hakuna mtu, hakuna watu waliookoka. Jumapili iliyofuata hakuna, wiki, mwezi, labda kuna waliohamia wawili. Hilo sio kanisa tena. Hilo sio kanisa, hizo ni kuni zinazowaka bila sufuria. Unasikia nimesema? Ni kuni zinazowaka bila nini? Kwa sababu lengo la kuni ni kupika. Kama hazipiki zimepoteza maana. Ndio hapo sasa mtaanza kugombania sasa. Mchungaji, mimi nilitaka kuhubiri na ujumbe wangu nimeshauandaa, uliniambia nitahubiri mimi, unaniambiaje niache ahubiri huyu? Kuna upendeleo, kuna shida. Kwa hiyo ugomvi unaanza. Wakishakaa watu ambao wana Mungu na hawana kazi, ngumi zinaanza, ni kawaida. Ila kama kila mmoja yuko busy, kila mmoja anakuja na ripoti, watano wamepona, sita wamebadilika, nimemwombea teja ameacha, mvutaji wa sigara ameacha, kila mmoja na ushuhuda wake. Hakuna mtu atakayekuwa anashindana mwenzake, kwa sababu kila mmoja atakuwa anamuona mwenzake ni kiungo katika mwili wa Kristo. Amen. Amen. Sasa kwenye ile habari ya mwana mpotevu kuna mambo kama manne tu nitashare. Kwenye hii habari tunachojifunza, mbali ya kwamba mwana mpotevu alikuwa amepotea, lakini bado alikuwa anaitwa mwana, ingawa alikuwa amepotea. Alikuwa anaitwa bado nini? Mwana. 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 Kadhalika ndivyo ambavyo kila mtenda dhambi mmoja mmoja unayemwona mtaani, mbinguni bado wanamuita mwana, hata kama hajaamini Injili. Kwa sababu muda wowote, dakika yote, akiamua ana nafasi ya kufanyika kuwa mwana. Kinachoweza kuzuia asiwe mwana ni endapo atakufa. Akifa nafasi haipo tena. Kinachofuata ni hukumu, Waebrania 9:27. Lakini ili mradi bado yuko hai, hata kama ndo jambazi wa majambazi, hata kama ndo anayesambaza ukimwi, kila siku anatafuta mwanamke mpya wa kumwambukiza, bado anaitwa mwana mpotevu. Mwana mpotevu. Mwana kwanza, alafu mpotevu baadaye. Kwa kila mtu unayemwona mtaani ni mwana. Mwambie jirani yako ni mwana. Najua ninyi Waswahili mtaleta habari zenu za mwana. Mwana. Kila mtu unayemwona mtaani ni mwana. Kwa hiyo kila mtu unayemwona ni mwana wa baba yako. Sema sasa amefarakana na baba. Ni mwana wa baba, sema amefarakana. Na moja kati ya huduma ya kwanza kabisa ambayo mtu aliyeokoka amepewa kabla ya kuwa mwimbaji, kabla ya kuwa muombaji, kabla ya kuwa mtoaji, kabla ya kuwa mchungaji, kabla ya kuwa nabii mwinjilisti, kazi ya kwanza, huduma namba moja aliyopewa kila mtu kanisani ni inaitwa huduma ya upatanisho. Shika mic sikie. Huduma ya nini?
Sema huduma ya upatanisho kwa sauti tena. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 18. Wakorintho wa pili 5:18 hadi 21. Wakorintho wa pili 8, no, 18. Wakorintho wa pili 5:18 hadi 21. Maandiko yanasema kwa maana vyote vyatokana na Mungu aliyetupatanisha na nafsi yake kwa njia ya Kristo Yesu. Alafu anashuka chini anasema kwa maana Mungu alikuwa ndani ya Kristo Yesu akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Akifanya nini? Akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Alikuwa ndani ya nani? Kwa Mungu anatafuta mtu mwingine mwenye mwili awe ndani yake, ajipatanishe na mwenye dhambi fulani kupitia huyo. Yaani wewe Mungu aingie ndani yako, aseme kupitia wewe, aongee na mwenye dhambi kupitia wewe. Utoe mifano inayomgusa, mambo yote unayosema kana kwamba unamjua. Unajikuta unatoa mifano ambayo inahusisha maisha yake. Anakuambia yote uliyosema ndio, yaani utafikiri unanijua. Sio wewe, ni Mungu anasema kwa kinywa chako. Sasa Mungu amekosa wasemaji ambao wanakwenda kumwambia mwenye dhambi, Baba hana hasira na wewe. Baba hakuchukii. Baba anachukia mfumo wako wa maisha. Baba anachukia uzinzi wako. Baba anachukia ulevi wako, lakini anakupenda. Wewe ni wa thamani, una nafasi. Watu wakwenda kumsemea baba hivyo wamekosa. Hao watu wanaitwa wainjilisti, na kila aliyeokoka ni mwinjilisti. Uwe nabii ni nabii mwinjilisti, uwe mchungaji ni mchungaji mwinjilisti, uwe mwalimu ni mwalimu mwinjilisti. Kila aliyeokoka amepewa kitu kinaitwa huduma ya upatanisho. Na kama haitoshi, mbali ya kupewa huduma ya upatanisho, maandiko yanasema umepewa na neno la upatanisho. Kwa hiyo maana yake kazi yako ni kufungua mdomo, alafu neno la upatanisho litaanza kufanya kazi. Kila aliyeokoka ana huduma namba moja, inaitwa huduma ya, alafu una nini? Una neno la upatanisho. Kwa hiyo kazi yako ni kufungua mdomo, hata kama unahisi hujui kuongea. Utaanza na Yohana 3:16, utashangaa inatosha sana. Utaongea kitu kingine hivi, umewahi kufikiri kuhusu mwisho wa maisha? Hapo hapo Roho Mtakatifu atakusaidia. Hata kama hujui andiko lipo, utajikuta unasema kuna sehemu kwenye Biblia panasema hivi, ndio tayari na ataelewa. Sio lazima uwe fundi sana wa maandiko. Unahitaji kuwa na utayari tu wa kufungua nini? Mdomo, alafu neno la upatanisho litatoka. Sema amen. Kwa hiyo ndio huduma namba moja. Huduma yetu ya kwanza ni huduma ya upatanisho. Usiniambie mimi nina huduma ya kufagia kanisa, hiyo ni nyongeza. Usiniambie na huduma ya kupiga vinanda, hiyo ni nyongeza. Tunapaswa kupima kwanza kwenye huduma ya upatanisho. Wangapi umewapatanisha na Yesu kwa siku? Wangapi wamepatanisha na Yesu kwa wiki? Wangapi wamepatanisha na Yesu kwa mwezi? Kwa mwaka mzima umepatanisha wangapi na Yesu? Mwambie jirani yako, kazi yako ya kwanza sio kuhubiri. Kwenye Sunday school au kwenye ibada kuu. Kazi yako ya kwanza ni kupatanisha wenye dhambi na nani? Na baba yako. Tafadhali. Kwa hiyo siku ikiisha hujaongea na mtu ni dhambi. Kabisa, ni dhambi. Mwingine atasema imeandikwa wapi kwamba usipohubiri, usipomwambia mtu ni dhambi? Paulo anasemaje? Ole wangu. Nimewekewa nini? Nimewekewa sharti. Ole wangu mimi nisipofanyaje? Nisipohubiri Injili. Kwa hiyo kila siku unajua kabisa siku imeisha hujafanya kitu, ole wangu mimi. Kesho ole wangu mimi. Wiki ole wangu mimi. Mwezi ole wangu mimi. Kila mtu amepewa huduma. Hebu jaribu kufikiri, Mungu amekuamini na huduma ya upatanisho na ufanye. Maandiko yanasemaje? Amelaaniwa afanyie kazi ya Mungu kwa ulegevu. Wewe unafanyaje? Kwa mfano, tuseme ukweli, kwa huu mwezi tangu mwezi wa mwaka umeanza, umeshuhudia watu wangapi? Utaona watu walivyo waongo hapo, watainua mikono, mimi ni kama watano, wakati anajua hajashuhudia hata mmoja, ili aonekane na yeye yumo. Sasa unamdanganya nani? Mwambie jirani yako turudi shambani. Mwambie tena turudi kwenye kazi. Juzi nilisikia mtu anasema, nani, rais wetu anasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kazi iendelee. Sasa na sisi tunabidi tutafute moto yetu. Jamhuri ya Ufalme wa Mbinguni kazi iendelee. Na sisi tukarudi kazini. Kwa sababu hatufanyi kazi. Hao wote ni wainjilisti. Wote, sababu kubwa iliyokuvuta kuja hapa, kuna kitu cha uinjilisti ndani yako. Yaani usingekuja hapa wakati wewe unajua ni nabii. Ungesema ati niendelee kukaa na Bwana niulize nchi inaelekea wapi. Hadi huko hapa wewe ni mwinjilisti. Sasa swala la msingi ni Ni mwinjilisti title, ni mwinjilisti matendo. Hapo ndo kazi ilipo. Evangelist James Paul. Tusalimie, ninawasalimu katika jina la Yesu. Mimi ni Evangelist James Paul na namtumikia Mungu katika maeneo mbalimbali, mikutano. Unaanza kujinadi kanisani wakati umepewa nafasi ya kuhubiri, ya kusalimia kanisa. Kwenye uhalisia, fursa nyingi umezipoteza. Kuna watu hata ukisikia kafa unajilaumu kwa sababu ulipata nafasi ya kukaa naye. Mwambie jirani yako una huduma ya upatanisho. Usahau neno hili, alikuwa anaitwa mwana mpotevu lakini ni mwana. Cha pili, baba alikuwa anamsubiri kwa sherehe endapo atageuka kurudi. Baba alikuwa anamsubiri kwa nini? Kwa sherehe. Mimi nilifikiri atamsubiri kwa adhabu kabla ya kumpokea. Lakini cha ajabu maandiko yanatuonyesha kwamba kila mwenye dhambi mmoja unayemwona mtaani, mbinguni anamsubiri kwa nini? Kwa sherehe. Ukitaka ushahidi zaidi, Matendo 3:19. Matendo 3:19, tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kufanya nini? Za kuburudishwa. Kila anayetubu dhambi kuna mraba wake wa mambo mema. Kila mtenda dhambi kuna maisha yake mazuri anayakosa kwa sababu ya dhambi. Hiyo ni mojawapo ya njia kwa nini mhubirie mwenye dhambi. Mwambie kuna kitu anakikosa. Anaweza akawa anaingiza milioni, ila Mungu alitaka aingize milioni 100. Anaweza akawa ni ana degree moja labda, au ni kiongozi wa ni diwani, Mungu alitaka awe waziri, lakini hatofika hapo mpaka tubu na kugeuka kwanza. Kwa hiyo kuna kiwango cha maisha mtenda dhambi hana, kinapatikana anapoiamini Injili. Tubuni basi ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kufanyaje? Za kuburudishwa. Matendo 3 ngapi? 19. Kwa hiyo unaweza ukaona hata hapo, huwezi ukaanzia hapo ukamwambia kaka, maisha yanakupiga kwa sababu huna Mungu. Dada, maisha yanakusurubu kwa sababu huna Mungu. Una fight peke yako. Mungu angekuwa upande wako, haya maisha yasingekufikisha mahali ambapo unaona pombe ndio mbadala, yasingekufikisha mahali ambapo unaona sigara ni kila kitu, yasingekufikisha mahali ambapo unasema uuze mwili wako. Mungu angekupa hekima na busara, na tangia hapo una ujasiri, unauza hadi mwili wako kwa mtu usiyemjua. Mungu akikugusa wewe unakuwa milionea, kwa sababu kama huoni aibu kutoa nguo mwili wako, vipi unashindwa kuuza nyanya zikakutoa? Lakini wainjilisti mmekalia injili hapa, mmekalia injili, hamtaki kufungua midomo. Mwambie jirani yako, watenda dhambi wote sherehe inawasubiri endapo watageuka. Na ukitaka kuelewa kwamba ni kweli, Yesu alitoa mfano akasema mtu mmoja aliandaa sherehe, si sawa? Akawaalika marafiki zake, watu wazito wazito ambao wote wakatoa excuse. Alichosema cha pili nini? Aliwatuma wafanyakazi wake wakawaite watu wasiostahili waje kufanya nini? Waje kwenye sherehe, sio waje kwenye hukumu, waje kwenye sherehe. Kwa hiyo kuokoka ni kuingia kwenye sherehe. Waoneshe watu hivyo. Kinachowapeleka kwa manabii wa uongo ni kwa sababu wanaahidiwa sherehe, lakini za shortcut. Usiwaambie tu kwamba ataokoka na moto, ni kweli, lakini sio hiyo tu. Kuna sherehe kabla ya moto na kabla ya uzima wa milele. Mungu huyu anabariki, huyu Mungu anafanikisha, lakini mwambie ingia kwanza. Yesu alisema onjeni muone. Anayefaidika na kinywaji ni aliyekionja. Onjeni muone. Si maandiko yanasema namna hiyo kwenye Zaburi ya 34 mstari wa 8. 34:8 Zaburi. Onjeni muone. Mwambie Yesu anakuruhusu kuonja. Unaweza ukamhubiria mtu ukamwambia onja wokovu hata miezi mitatu. Ukiona unakuzingua acha. Akishakosea kanyaga arudi. Yesu ndio mfanyabiashara pekee anayetoa nafasi ya kuonja. Si umenisikia? Mfungulia hata Zaburi 34, hubiria hiyo Zaburi 34:8. Onja uone ya kuwa Bwana ni mwema. Okoka mwezi mmoja, ukiona vinakushinda jirudie tu, maana yake Mungu ni Mungu na kuunga mkono. Atakuja ahudhurie kweli ibada zote na maombi na kila kitu na upendo, alafu arudi. Anaweza akaja na biku alafu atajikuta amepiga tayari.
Kwa hiyo wainjilisti mnaniambia mavuno hayapo, yapo. Kwa hali hii unataka kuniambia unakosa mtu wa kuokoka kila siku? Kwa wiki walau watu 7, kwa mwezi watu 30. Kwa nini hatuna watu? Hatufungui mdomo. Hatufungui mdomo kusema. Maandiko yako wazi, shambani mwa Bwana mavuno ni mengi. Changamoto iliyopo, watenda kazi ni wachache. Ni rahisi kukuta unajua vitu hivi, alafu ukimuona mtu anahubiri kwenye daladala na anakosea, unaanza kusema hiyo sio Luka, hiyo ni Waefeso kachapia, na ile ni Waebrania, hiyo amekosea. Kwani usingeinuka wewe ukahubiri unayejua kwa ufasaha? Unafikiri ni rahisi eh? Bora hata Mashimo anayehubiri hapa anakusanya sadaka kuliko wewe uliyekaa kimya. Mwambie jirani yako, bora Mashimo anayehubiri Pumba. Kitu cha tatu kwa ajili ya habari ya mwana mpotevu, nafasi yake bado ilikuwepo kwa baba, ili mradi bado yuko hai. Nafasi yake ilikuwepo kwa baba, ili mradi bado yupo hai. Kitu pekee ambacho kingemnyima mtoto yule aliyepotea nafasi au mwana aliyepotea nafasi ni endapo angefia huko, ila ili mradi yuko hai, bado baba alikuwa na nafasi yake. Ndio maana aliporudi baba hakuanza na shutuma, hakuanza na kipigo, hakuanza na kumkamata arudishe hela yako. Alisemaje? Mwanangu huyu alikuwa amepotea, sasa amepatikana. Alikuwa amekufa, sasa amefufuka. Ndivyo kila mtenda dhambi unayemjua wewe, hata yule anayesema Yesu Ukristo ni uongo tu, ni maneno ya watu walianzisha wakoloni ili watutawale. Hata anayesema hivyo wala usichukie. Hata Afande Sele aliyetukana Mungu, baada ya siku mbili nini kilifuata? Niambieni nyinyi wenyewe wafuatiliaji wa mtandao. Yeye mwenyewe aliomba msamaha akasema, jamani, sio mimi, ni hasira tu, nilichanganywa na huu msiba. Maana yake hata yule anayejikakamua nje akikaa peke yake anaogopa. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye hawezi kuokoka na hakuna mtu aliyeshindikana. Yesu apewe sifa. Nakumbuka tulipokuwa chuo, kulikuwa na jamaa mmoja chuo, si unajua kuna uhuru, tulikuwa tunakaa naye sehemu moja. Kwa akifika room anakuja amelewa, anafanya vurugu, anakuta mnaomba mnafanya nini, anafanya vurugu, ya warokole nyinyi, fanya vurugu unafiki tu, hakuna kitu. Nilikuwa nasema huyu hawezi kuokoka. Yaani kwa akili zangu na kwa akili zangu za uchanga ule nilikuwa nasema Mungu sampumzishe tu hata huyu. Lakini napokuambia sasa hivi ameokoka na hubiri Injili. Sikujua aliokoka lini, nilikuja kukutana naye ameshaokoka na ashangaa na posti vitu tofauti mtandaoni. Aka kaka sabani, wewe umeokoka tayari. Ninahubiri Injili. Nikamwambia unakumbuka ulikuwa unatufanyia vurugu? Hakuna mtu asiyeweza kuokoka. Shida ni wainjilisti. Hawafungui mdomo na hawaishi maisha yanayothibitisha kwamba wokovu upo. Hata kama alikuwa anatufanyia vurugu, maana yake alikuwa baada ya muda alikuwa huenda akirudi ana moyo unamuuma na yatamani maisha yao. Hawana hangover kama mimi, hawana stress kama zangu, hawana vurugu nilizonazo, hawana hatari ya kuhisi wamepata ukimwi au hawana kama mimi. Kwa hiyo alikuwa anakaa chini anahesabu gharama kwa kutuangalia. Tulikuwa tunahubiri hata kwa matendo. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo tuna nafasi kubwa ya kumleta yeyote kwa Yesu. Amen. Kwa kila mtenda dhambi nafasi yake bado ipo, ili mradi yuko hai. Usimkatie tamaa mtu yeyote. Nafasi yake bado ipo. Amen. Kitu cha nne, baba anamchukulia aliyepotea au mwenye dhambi, anamchukulia aliye dhambini au mtenda dhambi kama mtu aliyepotea. Mungu anamchukulia au baba anamchukulia aliye dhambini kama aliyepotea na aliyekufa. Unapomhubiria Injili anapatikana. Unapomhubiria Injili anafufuka. Nitatumia maneno yote mawili. Mwanangu huyu alikuwa amepotea, sasa amepatikana. Mwanangu huyu alikuwa amekufa, sasa nitakuonyesha uhalisia wa neno la Mungu. Kuokoka kunafananishwa na kupatikana, kuokoka kunafananishwa na kufufuka. Kwenye eneo la kupotea, Luka 19:10, samahani, Luka 19:10. Luka 19:10, Yesu anasema hivi, kwa kuwa mwana wa Adamu Alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kila mtenda dhambi ni aliyepotea. Maandiko yanasema kwa maana wote wameoza, wote wamepotea, wote wamepotea. Kwenye kitabu cha Warumi sura ya 3 kuanzia mstari wa 18 hadi 24. Wote wamepotea. Wote wamefanyaje? Kila mtenda dhambi Mungu amchukulii kama mwasi, amchukulii vibaya, ni mwanae aliyepotea. Ni mwanae aliyepotea. Anahitaji kuelekezwa njia ya kurudi kwa baba yake. Na ndo kazi ya mwinjilisti. Kazi yako sio kwenda kuambia utakufa katika uzinzi, utakwenda kuzimu, hukumu yako ishajaa, kikombe kimefurika. Hiyo sio kazi yako. Kazi yako ni kumuonesha njia aliyepotea. Kazi yako ni kumuonesha namna ambavyo Yesu anaweza akamfufua. Si kama naelewa ninachosema? Mimi ndimi uzima na ufufuo. Mimi ndimi ufufuo na uzima. Muambie Yesu anavyofufua waliokufa katika dhambi, waliopoteza dhamiri safi, waliokata tamaa, walioumizwa na dini, waliokatishwa tamaa na viongozi wao, na baada ya muda akagundua kwamba wanafanya vitu vya ovyo, akaamua hata kusali tena. Waoneshe namna Yesu anavyoweza kuwafufua. Yohana 5:24. Yohana 5:24. Yeye amwaminie Baba na kumwamini yeye aliyepelekwa amevuka kutoka mautini na kuingia uzimani. Kwa hiyo kuokoka ni kufufuka. Kuokoka ni kuwa hai tena. Kwa hiyo Baba aliposema mwanangu huyu alikuwa amepotea amepatikana, yuko sahihi. Aliposema mwanangu huyu alikuwa amekufa sasa amefufuka, yuko sahihi. Kuokoka ni kuwa hai tena. Petro wa kwanza 2:24. Petro wa kwanza 2:24. Petro wa kwanza 2:24. Maandiko yanasema hivi, yeye mwenyewe Yesu alichukua dhambi zetu mwilini mwake juu ya mti, ili tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi tuwe hai kwa mambo ya haki. Sema tuwe hai kwa mambo ya haki. Na kwa kupigwa kwake sisi tulipona. Tuwe hai kwa mambo ya haki. Kwa hiyo mtenda dhambi ni maiti kwenye mambo ya haki na ni aliye hai katika mambo ya dhambi. Yesu akiingia ndani yake anamfanya maiti kwenye mambo ya dhambi na kumfanya hai katika mambo ya haki. Anaanza kuishi upande sahihi wa nuru. Umeelewa vizuri? Hiyo ndio injili unapaswa kupeleka kwa watu, ya kwamba yuko Yesu anayeweza kubadilisha. Yuko Yesu anaweza kufanya hivi. Nafikiri imeeleweka vizuri. Sasa nitoe mifano mitatu mikubwa, minne ya watu, ya mtu mmoja mmoja ambaye badiliko lake lilileta wengi kwa Yesu. Mifano minne ya watu ambao badiliko lao lilipelekea wengi waugeukie msalaba. Wa kwanza ni mwanamke Msamaria. Yohana sura ya 4, utaisoma yote kwa utulivu. Wewe ni mwinjilisti, kazi yako ni kusoma Biblia na kuomba, amen, na kufunga. Mwinjilisti ana kazi tatu tu. Ya kwanza kusoma Biblia, ya pili kuomba, ya tatu kufunga, labda na ya nne kwenda eneo la tukio kufanya kazi. Haya. Yohana sura ya 4, mnasoma habari za mwanamke Msamaria, si sawa? Hebu tujiulize pamoja. Maandiko yanasema Yesu alikuwa amefika kwenye mji wa Samaria akiwa na wanafunzi wake. Akawaruhusu wanafunzi waende mjini, yeye akabaki kisimani. Akabaki kisimani kabisa, akabaki kisimani. Akubaki na wanafunzi, alibaki peke yake. Na alikuja muda ambao anajua kuna mtu mwenye kitu kikubwa ila amezongwa na dhambi. Mtu mwenye kitu kikubwa lakini kuna vitu vimemfanya kile kitu kikubwa kisionekane. Atakuja hapa kuchota maji. Na huyo mtu hakuwa mwingine, alikuwa ni mwanamke Msamaria. Kwa hiyo mwanamke alipofika kisimani, Yesu akaanzisha maongezi, nipe maji ninywe. Maongezi yakaenda yakaenda, wote mnafahamu yaliishia wapi? Mwanamke aliomba apewe maji ya uzima anayoyatoa Yesu. Jambo la msingi na la muhimu sana, mwanamke alikuja kuchota maji, ndio ilikuwa ajenda ya kwanza. Alipogundua anachopaswa kufanya, akuendelea na ambacho hapaswi kufanya. Alijua yeye sio mchota maji, yeye ni mhubiri wa Injili. Aliacha mtungi kama ishara ya kwamba nimejua kazi yangu. Kama ambavyo Petro aliacha mtumbwi na samaki wengi na nyavu na baba yao wakaambatana na Yesu. Kuna watu ambao unamhubiria leo, baada ya mwezi mmoja anakuwa anakwenda kuhubiri, wakati wewe uliyemhubiria unajivutavuta, yeye yuko spidi.
Wapo watu wa hivi na wako wengi. Mtu aliyekuwa anaweza akamwita kijana anapita akamwambia baby, njoo, vipi? Hivi huyu anashindwa kunadi Yesu? Huyu ni mwinjilisti. Kila maraya ni mwinjilisti. Kila machinga ni mwinjilisti. Kila sio machinga tu, kila mtu anayefanya biashara ya mtandao ni mwinjilisti. Wale Forever, AIM Global, Trevo, wote hao ni wainjilisti. Sio hao tu, kila MC ni mwinjilisti. Wainjilisti siku hizi wamekuwa ma MC. MC chombo cha Bwana. Huyo mtu hana aibu, anaweza akaanza tukio lolote ambalo aliko kwenye ratiba, yani huyu hivi anashinda kuhubiri unafikiri? Hana aibu, huyu ni jasiri sana. Lakini wakuti wakihubiri, wako kabisa na hela. Kila cameraman ni mhubiri wa Injili. Lakini pia kila mwanasiasa ni mhubiri wa Injili. Mtu anaweza akasimama akamsema Magufuli aliyekufa mpaka ukatamani yaani wewe ufunike macho umhurumie aliyekufa. Hivi huyu akianza kumuelezea Yesu na uzuri wake, alivyo na ushawishi, anajenga hoja mpaka watu wanamwamini, wanampa kura zao, wanampa miaka yao mitano aiamue ielekee wapi. Hivi huyu akishika akahubiri habari za Yesu, sana kuhubiria na uache wokovu. Bwana Yesu apewe sifa. Wale watu wanaohubiri kwenye mabasi promotion, hii ni sabuni kwa bei ya dukani ni shilingi 7,000, lakini leo kwa promotion utaipata kwa shilingi 1,500, ukichukua tatu kwa 5,000. Wote hawa ni wahubiri wa Injili. Wote wahubiri wa Injili. Kwa hiyo tuna kazi ya kufanya. Wahubiri wako wengi. Mtu unakuta kabisa anajiita kila sehemu Simba iliko yupo. Akosi mechi hata moja ya Simba, akosi mechi hata moja ya Yanga. Huyu ni mhubiri wa Injili. Wote hao ni wahubiri wa Injili. Anyway, nafikiri mmeona mwanamke mmoja Msamaria kupitia yeye thamani ya roho moja alileta mji mzima kwa nani? Thamani. Yesu angepuuza akasema huyu mmoja hapana, tena ni mwanamke. Kwa desturi wanawake wasikilizwi. Mji ungeokoka usingeokoka? Yesu angetumia nguvu kubwa kushawishi mji mzima kuokoka kuliko ambavyo mwinjilisti mmoja aliyepatikana kwa kudharau nafsi moja alichofanya. Kwa hiyo kabla ya kumkatia mtu tamaa, kabla ya kumwacha mtu bila kumhubiria, jiulize, je, kama ni mwanamke Msamaria amebeba mji mzima ndani yake, alafu kuanzia hapo muhubirie. Hawe yeye sio yeye, lakini ndio ushamhubiria sasa. Sema amen. Mfano wa pili ni mvuvi Petro. Mvuvi anaitwa Petro. Ukisoma Yohana sura ya kwanza 35 hadi 42. Yohana 1:35 hadi 42. Utaona wanafunzi wa Yesu wawili walimuona Yesu anapita, Yohana akamtambulisha akasema ni mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Maandiko yanasema siku ya kwanza, siku ya pili akasema wakamfuata. Miongoni mwao walikuwemo watu kadhaa ambao ni mmoja wapo ni Andrea ndugu yake na Petro. Na nani mwingine? Sio Nathanieli, walikuwa ni watu tofauti. Nathanieli alikuja baadaye. Hao watu wawili, mmoja wapo alikuwa ni Andrea ndugu yake na Petro. Baada ya kwenda kwa Yesu na kujua uzuri wa Yesu, maandiko yanasema alitoka akamuita ndugu yao Petro. Akamuita Petro, akamwalika Petro, njoo, tumemuona Masihi, Yesu Kristo aliyesemwa na manabii. Akamleta Petro kwa Yesu. Hiyo ni hatua ya kwanza. Labda huenda Petro alikuja kanisani alafu akarudi nyuma, ndio tukamkuta tena kwenye Luka 5 amerudi kuvua. Huenda. Lakini mara ya kwanza Petro kuja kwa Yesu aliletwa na ndugu yake. Lakini pia tunakuja kumuona kwenye Luka 5. Na naamini kabisa kwamba Petro aliwahi kuja kwa Yesu, ndio maana alikuwa tayari kusema hata kwa neno lako nitashusha nyavu. Haiwezekani mtu ambaye hana experience na Yesu aseme kwa neno lako nitashusha nyavu. Kwa hiyo huenda alikuwa ni mtu aliyeokoka alafu akarudi nyuma kwa sababu ya masumbufu ya utafutaji wa mali. Ndio maana muujiza ambao Yesu alifanya wa kubadilisha moyo, Ni wa kubadilisha uchumi wake ili aone kama Yesu anaweza kiuchumi. Sasa namwamini mia kwa mia na amhitaji huyu anayeleta samaki mchana. Tunakwenda sasa. Aha, kwa hiyo Petro alipookoka, wote tunafahamu habari za Petro. Huyu ndo aliyehubiri siku moja watu 3,000 wakafanyaje? Siku moja watu 3,000 bila mic, bila speaker, bila vipeperushi, bila matangazo mengi. Watu 3,000 wakafanyaje? Kwenye Matendo ya Mitume sura ya 2, sio? Huyu alihubiri kwenye Matendo 2, watu 3,000 wakaokoka. Kama haitoshi, alifanya matukio mengi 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 mpaka anaondoka duniani, maelfu. Lakini ilianza na nani? Yesu hakumchukulia kirahisi. Alimfuata ziwani kumhubiria. Alimfuata ziwani kujifunua kwake. Kwa hiyo mtu mmoja huwezi kujua ni Petro. Usiache kuhubiria mtu mmoja kwa sababu huwezi jua ni nani, ni Petro. Mfano mwingine Paulo. Huyu Paulo ana maandiko mengi sana. La kwanza ni Matendo ya Mitume sura ya 8 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Matendo 8:1 na kuendelea. Matendo 9:1 na 2, Matendo 9:1 2. Matendo 9:1 2. Alafu Matendo 22 mstari wa 3 hadi wa 4, Matendo 22 mstari wa 3 na wa 4, Matendo 22 mstari wa 3 na wa 4. Alafu Matendo 26 mstari wa 9 hadi wa 11. Matendo 26 mstari wa 9 hadi wa 11. Matendo 26 mstari wa 9 hadi wa 11. Hizo ni habari za Paulo aliyekuwa akiitwa Sauli. Huyu sifa yake kubwa ilikuwa ni kuua mitume wa Yesu na kuwapiga na kuwatupa gerezani. Alikuwa ni mtu ambaye alipookoka, Hanania mwenyewe alikataa kwenda. Alipoambiwa Anania, Anania, kuna mtu jina lake ni Sauli, yuko sehemu, sasa ni siku ya tatu anafunga na kuomba, nenda kamuone, macho yake yamefunga, nenda kamuombea, ataona na atakuwa chombo changu. Akasema wewe ni Sauli huyu huyu ambaye habari zake tunazijua au ni Sauli mwingine? Unaweza ukaelewa hata mtu kama anatisha kiasi gani, usije ukasahau ana nafasi mradi bado yuko hai.
Yes.
Mtu mmoja alikuwa anatoa ushuhuda, sijui ni Adamu, sijui ni nani, anasema siku moja alikuwa kwenye daladala, kwenye gari, katoto kakaja kutoka asikojulikana, kakafika akamwambia, Yesu anakupenda, mwamini Yesu, mpokee Yesu, Yesu anakupenda. Akasikia hasira, akamwambia mtoto njoo, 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 njoo. Akakamata akakavunja mkono, lakini yale maneno Yesu anakupenda yakuisha. Kwa hata kama mtu ni mkatili kiasi hicho, bado ana nafasi ya kusikia maneno ya Mungu yaliyovuviwa.